Kuna watu si kwamba mchungaji ana upako. Kuna watu wanakufa na tai shingoni kwa sababu ya ustafu. Yaani anajikaza wakati anaumia.
Ndio.
Unataka kuniambia Spora unaopita kutembea huko mtaani kuhubiri Injili haujawahi kuona watu wanatamani maombi yako lakini hawaji hapa? Ukiwaambia hapa hawataki kuja. Unafikiri wanataka kuja hoja nini? Sio kwamba hawajakuelewa. Ni staff, haya mazingira kwa sio rafiki. Hawawezi kuingia. Sema amina kanisa.
Amen.
Okay. Hata kwenye ulimwengu wa roho kuna mapepo ni staff. Huwa hayakubali kudhalilishwa mbele ya watu.
Ndio.
Hayataki kuanguka. Na ukitaka kujua kuna watu hawaanguke, lakini angalia maisha yake.
Ndio.
Usiangalie mtu kuanguka, kuna mtu haanguki chini.
Ndio.
Lakini angalia maisha yake ni giza.
Yes.
Yaani maisha yake, biashara ni giza, watoto ni giza, afya yake ni giza, anatembea kwenye kukataliwa, lakini haanguki. Sasa watu wengi akiona amewekewa mikono mchungaji hajaanguka, sasa mimi sina mapepo, mimi ni mzima kabisa. Nisikilize, dalili ya kwamba wewe ni mzima, tutaona maisha yako yana nuru kwenye kila eneo. Kwenye biashara ni nuru.
Yes.
Ukifungua biashara wateja wanakuja, wanakimbilia. Kama wewe ni binti unaolewa, unasikia kupendwa na watu, magonjwa yanakaa mbali na maisha yako, wewe utakuwa umetembea katika nuru. Lakini kama hivyo vitu huvioni kwenye maisha yako, hata kama uanguki usiku.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama uanguki usiku, tayari wewe ni giza.
Amina.
Na giza siku zote haliwezi kuleta amani kwenye maisha yako.
Ndio.
Sema amina kanisa.
Amen.
Ndio maana Mungu alianza kuliondoa hilo giza.
Yes.
Na jioni ya leo ninaongea na wewe, kama kuna giza kwenye maisha yako na aina yoyote, nikiniangalia mimi lijitenge mwenyewe.
Amen.
Narudia, ukinikazia macho hilo giza liondoke.
Amina.
Unajisikia linisikia, linanisikia? Na giza lina masikio.
Ndio, ndio.
Labda ngoja nikupe ufunuo. Hakuna ugonjwa ambao hauna masikio.
Amina.
Unasikia vizuri?
Amen.
Hata kansa ina masikio, ndio maana ina jina.
Ndio.
Kama ingekuwa ina masikio tusingeita jina. Wewe tunakuita Ana, unaitika be, maana itiki huyu glory. Unajijua mimi ni Ana. Sio jamani?
Ndio.
Kansa inajijua, kisukari inajijua, pressure inajijua. Na ndio maana mtu yote mwenye ufahamu wa kiroho anapomwombea mtu mwenye ugonjwa wa kansa, hawezi kusema tu ugonjwa toka. Anakuambia nakuambia kansa ondoka ndani ya mtu huyu.
Ndio.
Kansa inasikia.
Amina.
Wewe ni kwamba utasa unasikia.
Amina.
Na ukitaka kunibishia kama utasa, njoo hapa niwaambie utasa wako. Niusemeshe. Niwaambie utasa toka kwa huyu mama. Mimi simchukui, wenyewe unaondoka kwa sababu uliingia.
Amina.
Pressure ina masikio, ina majina.
Ndio.
Ndio.
Wewe nikwambie jina kitu kimoja cha ajabu sana ambacho ukijui. Sema amina kanisa.
Amen.
Kuna uhusiano mkubwa sana wa kiroho kwenye kitu kinaitwa majina. Na ndio maana hata unapofikiria kumpa mwanao jina la mtoto, ufikirie mara mbili mbili. Jina huwa linaweza likabeba vitu.
Amina.
Wewe ushakusikia kansa inaitwa Ana? Haleluya kanisa.
Amen.
Jina zuri kama hilo ulivyo ugonjwa inawezekana wapi? Haiwezekani. Haiwezekani. Nakupa ufunuo. Magonjwa yana majina. Na kama unanibishia, siku moja nilimwambia mtu. Niliongea na mtu huko nikasema, tusikie mtu anasema, yaani mimi ugonjwa wangu ni vidonda vya tumbo. Yaani mimi ugonjwa wangu vidonda nini?
Vya tumbo.
Kuna watu mnamiliki ugonjwa badala ya kumiliki magari. Hii ni jambo la ajabu sana. Yaani unamiliki vidonda vya tumbo.
Amen.
Unasikia mimi ugonjwa wangu mimi ni mafua. Yaani ukiona naumwa ni mafua. Yaani mtu kashajimiliki, kashajipea mpaka hatimiliki ya ugonjwa.
Ndio.
Na ndio maana huo ugonjwa haukuachii kwa sababu tayari umeukumbatia na una hati nao.
Ndio.
Ndio.
Mimi katika maisha yangu sina ugonjwa wangu. Ugonjwa ni ya shetani. Mimi niliumba nikiwa mzima.
Yes.
Sawa.
Mungu aliumba nikiwa mwema.
Ndio.
Na chochote kikiingia humu ndani nakwambia wewe, sikiliza mgeni, sio ndani nyumbani kwako hapa. Vidonda vya tumbo ninakukataa. Unavibembeleza vidonda vya tumbo, na vidonda vya tumbo vina tabia moja ya kukupeleka vinapotaka wenyewe.
Ndio.
Hakuna vitu vitajiri kama vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ndio vitu vinavyokula vyakula vizuri.
Ndio.
Unajua vidonda vya tumbo ndio vinavyokupelekea kula vitu
Vizuri.
Vizuri.
Kuna magonjwa yanakula dagaa, yanakula matembele, ila vidonda vya tumbo vyenyewe ni matajiri. Hawali dagaa, hawali maharage. Umenisikia vizuri eh? Haleluya.
Amen.
Unanisikia vizuri? Na wewe umevikumbatia bila kufilisi, bila kujua, bila kujua.
Bila kujua.
Na umesema huu ndio ugonjwa. Utasikia nini ukisikia naumwa?
Na saa nyingine hata ndugu zako huandika unaumwa, kwa sababu unajua ndugu zangu na dawa zako umeziweka sasa pale, ukikubana unasema tu hizi nakula hizi naniachia. Kuna binti anakubali, mimi kila mwisho wa mwezi lazima niugue siku zangu. Yaani huu ndio ugonjwa wangu. Ikifika tu tarehe 28 lazima nishikilie kiuno. Zikipita zile siku 3 nakuwa mzima. Kwa hiyo umeupokea, unatembea nao hapo mwanzo. Hapo nini?
Mwanzo.
Kama unanibishia leo, kama unaumwa kila mwezi, wewe binti unaumwa kila mwezi. Ngoja nikupe mfano, jambo zuri la kiroho. Hakuna mahali pameandikwa utaingia na maumivu ya tumbo. Hakuna mahali pameandikwa utaenda siku 15. Ukiona unaenda zaidi ya siku 5, mwambie shetani, sikiliza, hapa sio mahali pako.
Amina.
Umesikia vizuri? Umeelewa vizuri? Ukiona kila mwezi wewe unaanza, wengine mnaanza wiki 2 kabla. Mnaumwa kiuno, wewe kiuno unashikilia wiki 2 ya kwanza. Yaani ni kiuno tu. Alafu unafika na zile siku 5 za mwisho zile. Na zingine mateso kulala kabisa. Na kama una mume basi nikande kabisa ukanyagele miguu kwa juu. Ngoja nikupe habari njema. Wakati namuoa mke wangu, mke wangu Mnyaturu. Wakati namuoa mke wangu nimemuoa tu. Mimi ndio nimeingia kwenye ndoa sasa. Sema amina kanisa. Amina. Nakufundisha hapo mwanzo. Nimeingia kwenye ndoa. Mimi sikuzoea maisha ya kukandakanda wanawake mgongo. Sasa nimeingia kila mwisho wa mwezi mganga ananiambia, mwezi wa kwanza ananiambia, naomba uniwekee maji huko ya moto. Maana unikande kanda sio. Asema kama mgongoni ni fanye hivi. Nikasema hii kazi ndio maisha yangu yote mpaka naingia kaburini ndio nafanya hii kazi. Nikatafakari mambo ya maana sina bingwa. Na hana mtu mwingine wa kumwambia. Na hawezi kumwambia hata mdogo wangu huyu shemeji bwana nikande kwa sababu haiwezekani. Kwa hiyo kibarua ni cha mambo gani? Nikasema hichi kibarua hapana, siko kwenda nacho. Nikamwambia siku moja, nikamwambia sasa kaa hapa. Nikasubiria siku anataka kuingia sasa, maumivu anaanza kusikia. Akasema bali kaa, nikamwambia sikiliza. Nikamchenchea wewe siku kali. Akasema una roho mbaya, una huruma. Nikamwambia mimi na huruma. Sema amina kanisa. Nikamwambia leo sikukandi, ila leo nitakuondoa hiyo tatizo. Nikaliambia tatizo. Sikuoa mke kwa ajili ya kuja kukandakanda kiuno kila mwezi. Hiyo kazi sio yangu. Hiyo kazi sio yangu. Tena Mungu aliniambia si vema mimi niwe peke, atanitafutia msaidizi. Kwa sababu mimi ni msaidizi au mimi ndo nafanya shughuli zake. Anatakiwa nisaidie, baada ya mimi namsaidia yeye. Inakuwaje hapo? Inakuwaje hapo? Unajua nifanyaje? Nikamwambia shetani, leo ndo mara yake ya kwanza na ya mwisho kulalamika kiuno na tumbo. Nikamwambia kama Mungu ameniita mimi, siwezi kwenda kuombea wengine wa kwangu ndani na mkanda kila siku ya Mungu. Haiwezekani. Nikatangaza nikamwambia kwa neema ya Bwana, Mungu aliumba dunia kwa neno. Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Nikamwambia tu mke wangu, kuanzia leo uwe mzima kiuno na tumbo. Hautaingia siku zako na maumivu, utaingia mpaka utakuwa unajishangaa. Tangu pale. Na unajua mke wangu amekaa kwenye ndoa miaka 8 bila kuzaa, bila kupata mtoto. Unafahamu? Unafahamu hilo? Mimi nimeishi kwenye ndoa miaka 8 bila mtoto. Sasa hivi mtoto wangu ana miaka 8. Ana wa 9 hizi. Wa kike anaitwa Dorini na wa pili anaitwa Norini. Sema amina kanisa. Sasa ujiulize miaka 8 ya zai, maana yake hiyo miaka 8 ilikuwa ni miaka mingi ya kufanya mazoezi. Si unanielewa vizuri na Mungu eh? Maana yake kila mwezi anaingia, bora akizaa kidogo unapumzika miezi 9. Si unajua ile miezi 9 ile mingine ya pale ya baada ya kuzaa pale mpaka mwingine miezi 9 pale angalau mwaka una na kitu kwa unaisha. Sasa mimi ningekaa miaka 8 na kadaga mtu kila mwezi naanza kukanda, ningeweza kazi. Nikamwambia shetani, sikia, siwezi kufanya hiyo kazi, nina kazi kubwa ya kufanya. Sema amina kanisa. Nikamwambia kuanzia leo, kama Mungu aliumba, mimi ni Mungu mdogo, mimi ni mfano wa Mungu, ni mfano wa nani? Nikamwambia utaugua kiuno tena. Tangu huo mwaka wa kwanza wa ndoa, ilikuwa mwezi wa 3, wa 4, sasa tunaenda wa 4 mpaka hivi kesho, sijawahi kumsikia mke wangu akilia tumbo wala kiuno. Unasema nimeanza, yaani umeanza anzaje haijulikani. Umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri eh? Nilimpa dawa gani? Nilitamka neno na neno lile kiuno kilisikia. Nataka nikuonyeshe magonjwa yana masikio. Ukiyabembeleza yanabembelezeka. Ukiyakumbatia yanajibebisha vizuri. Na kuna mengine yanabeba mpaka unanunulia mpaka jinja, unabeba kabisa mgongoni, unatembea na taratibu na magonjwa yako. Leo nimekuja kukupa ufahamu, mwambie shetani, mimi sikuja na magonjwa duniani. Mwambie shetani, mimi sikuja na umasikini duniani.
Mwambie shetani, mimi sio wa kuugua. Mwambie shetani, sitapanda chombo cha moto ambacho kitanivunja miguu. Mwambie shetani, usiku ni wakati wa kulala, sio wakati wa kusikiza wachawi. Mwambie shetani, usiku sitafanyishwa kazi, nitapumzika. Kuna watu tukiingia usiku hapo mnaingia kazini.
Ndio. Naenda shambani.
Yaani sisi tunapumzika, wewe unaenda shambani. Wengine sio shambani, mnafanyishwa mapenzi na majini bila kutaka.
Ndio.
Na hata mume wako mwenyewe hujampa mapenzi ya namna hiyo, hujawahi kumpa, lakini haya majini unayapa kila siku ya Mungu. Na anafanya kila siku, na hayapumziki. Nisikilize kwa makini. Usiponielewa ninachokuambia, utateseka miaka yako yote. Kuna mambo lazima ingie, achana habari ya mchungaji sasa nimewekea mikono. Mikono na kuwekea nitaondoka. Wewe binafsi nikufundisha huu ufunguo. Kuna vitu vikatae mwenyewe. Biblia inasema mtu atakula matunda ya kinywa chake.
Point.
Hujanielewa nilichosema?
Nimekuelewa.
Umeelewa?
Ndio.
Umeelewa nilichosema? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona unajitakia kufariki, ujue giza liko huko ndani.
Ndio.
Dunia hii ilivyo tamu jamani. Hivi mnajua dunia? Alafu habari njema nilionao sio habari mbaya, nikwambie huko mbinguni unakongania kwenda. Unaambiwa hakuna juisi baridi.
Hey.
Hakuna kiyoyozi. Mbinguni hakuna chips choma. Mbinguni? Mbinguni hakuna. Kuna habari moja tu njema ndani nikwambie, ukifika mbinguni, Biblia inasema ni kuinama.
Na kuinuka.
Mtakatifu.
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 Miaka neno rudi mtakatifu.
Mtakatifu.
Siku moja nilimwambia mtu mmoja, sina mpango wa kufa kesho wala kesho kutwa.
Ndio.
Na nilishaiambia mauti, sikiza mauti, mimi si kwa kufa kesho wala kesho kutwa.
Amina.
Unajua kuna wakati mimi naamka asubuhi naisemesha hata maisha yangu.
Ndio.
Mimi na akili mbovu, msione hivi. Mimi kuna wakati sasa nikaamka nikaenda kwenye gesi, nikaambia gesi, sikiliza, nimekununua gesi kwa ajili ya kunirahisishia kunipikia chakula, sio uchome nyumba yangu.
Ndio. Sawa.
Naiambia hivyo tu, naiambia tu hivyo tu.
Amen.
Kuna siku naenda kwa watoto wangu, namshika mwanangu hakika nawapenda. Nilimwambia mtu akigusa watoto wangu na kufa naye. Ukitaka kufa na mimi, ukitaka nikuue mapema, gusa watoto wangu. Ukigusa watoto wangu umegusa maisha yangu.
Ndio.
Unanisikia vizuri?
Ndio.
Mimi kuna watu watatu ambao ukiwagusa, wawili ukiwagusa, utakuwa salama kwenye maisha yangu. Ukigusa mke wangu, ukigusa watoto wangu. Yeyote atakayepita mbele ya mke wangu na mbele ya mtoto wangu, huyo ni halali yangu. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini? Mimi nimeunganishwa na wao kihuduma. Akiguswa mke wangu nimeguswa mimi. Moyo wangu ukiguswa siwezi kufanya huduma.
Ndio.
Amen.
Akiguswa mtoto wangu nimeguswa mimi, siwezi kufanya huduma. Sema nini kanisa?
Amina.
Kwa hiyo kuna siku naamka asubuhi namwambia mwanangu hutabakwa.
Sawa.
Hivyo tu.
Neno.
Nimemaliza.
Ndio.
Amen.
Haijalishi hajameendewa na watu kubakwa, lakini namwambia mapema kabla hawajafanya. Unajua sisi tunakosea kitu kimoja.
Ndio baba.
Unasubiria mwanao abakwe aseme nakataa leo ubakaji Mungu. Kisirudie tena. Ameshabakwa tayari. Kashabakwa.
Ndio.
Na mkaka asubuhi na mwanangu hatagongwa na bodaboda.
Sawa.
Ndio.
Nimefuta. Issue ya bodaboda kwa mwanangu njiani kila shule haitakuwepo.
Sawa.
Yes.
Nimefuta.
Ndio.
Amen.
Sema nimefuta.
Nimefuta.
Sema amina kanisa.
Amen.
Yes, amuongei mnasema mpaka wagongo ndio unasema mchungaji naomba niombee. Niombee. Mambo yameshaharibika. Biblia inasema hivi. Mungu akamwambia Hawa. Akamwambia nani?
Hawa.
Akamwambia Hawa, kuanzia leo utazaa kwa uchungu. Utazaa kwa nini?
Kwa uchungu.
Tamaa yako itakuwa juu ya nani?
Ya mume.
Alafu mwanaume atafanyaje?
Atakutawala.
Atakutawala. Zingatia, atafanya nini?
Atakutawala.
Atakutawala. Umeelewa vizuri eh?
Amen.
Hiyo nitakuja kuongelea siku nyingine kwenye kutawala hapo. Haleluya.
Amina.
Nikigusa hapo unaweza nikaharibu maisha ya mtu. Sema amina kanisa.
Amina.
Sema amina kanisa. Wewe ndani niende hapa. Uzao wako utakuwa adui na uzao wa nyoka. Unajua nyoka ni nani?
Shetani.
Ndio ile giza. Nimezungumza kule mwanzo, ile nini?
Giza.
Zingatia ile giza. Uzao wako utakuwa adui na uzao wa nyoka. Ngoja nikupe siri moja rahisi. Ushajiuliza kwa nini mapepo mengi yanakaa kwa wanawake kuliko wanaume? Oyo, yo, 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 yo. Nenda kokote mapepo yanakaa kwa wanaume, si kwa wanawake, si kwa wanaume.
Ndio.
Nisikize vizuri hapa. Haleluya.
Amen.
Mapepo mara nyingi Ukiona kanisa lina wanawake na wanaume, utagusa wanaume 20, anaweza kaanguka mmoja. Lakini kila unapogusa mwanamke mmoja kwenda mwingine, anaanguka mapepo.
Ndio.
Ngoja nikwambie, mwanamke ndio mlango pekee wa mapepo na wachawi na waganga, ni mlango pekee. Ngoja nikupe siri rahisi. Leo nataka nikupe ufunuo wa kiroho. Ukiona mwanamke amepona, ujue chochote kinachozaliwa na huyu mwanamke kitakuwa kimepona.
Point.
Hamjanisikia bado?
Wamama hawajakuelewa hawa hapa.
Hamjanisikia bado? Ukisema wanaume wote ni mbwa, wewe ni mbwa wa kwanza uliyemzaa mbwa mwenzio.
Sawa, ndio.
Kwa sababu mbwa hazai paka, na paka hazai mbwa, na punda hazai mbuzi.
Ndio. Ndio.
Wanawake wanasema wanaume wote nani? Mama yao ni nani? Wanaume wote mama yao ni nani? Nauliza mama yao ni nani?
Ni mwanamke.
Mama yao ni nani? Jibuni vizuri. Mama yao ni nani? Okay, kwa hiyo wewe ni mama mbwa, umemzaa mbwa. Kwa hiyo mimi nakushangaa unapomuita mwanamume mbwa wakati wewe umemzaa wewe ni mbwa, alafu unamuita mwenzie ni mbwa.
Amen.
Umenisoma hapo?
Amina.
Umenisoma hapo?
Amen.
Umenisoma?
Amen.
Inamaanisha hivi, kama mwanamke ataelewa ninachokiongea, wanaume wote watakuwa salama.
Ndio. Sawa, ndio.
Ukiona mwanaume ni jeuri, mwanaume ana matusi, mwanaume ni mlevi, wewe ndio uliyemzaa. Nitakufunulia kiroho, nakupa ufunuo wa kiroho. Si amesema nitaweka uadui kati ya mwanamke, kati ya uzao wa hajasema mwanamke, anasema kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Sasa tuende pamoja. Nyoka ni nani na mwanamke ni nani? Mwanaume anazaliwa na nani? Mungu ameweka uadui wa uzao wa nani? Uzao wa nani?
Uzao.
Mwanamume hajapewa warning. Mungu hajamwambia mwanaume nyoka atakuwahi. Amemwambia hivi. Hapa angalia timing. Sema timing.
Time.
Naweka uadui kati yako wewe na uzao wako, uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Hapa asema hivi. Wewe mwanamke ukimwahi huyo nyoka utamponda Nakupa ufunuo.
Kichwa.
Ukichelewa kumwahi, akikuwahi yeye anakugonga kisigino. Sasa nisikilize vizuri. Unajua ni kwa nini nawaambia watoto wangu utabakwa?
Ndio.
Nataka niwahi mimi kabla yule jamaa hajafanyaje?
Hajagonga.
Hajabakwa.
Sawa.
Hapa ni timing. Hapa ni timing. So hujawahi utawaiwa.
Sawa.
Kuna mtu nimpa ufunuo?
Amina.
Nimpa ufunuo?
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Unafungua biashara yako asubuhi mapema, asubuhi mapema.
Ndio.
Usubirie mpaka umeona mpaka saba uliona wateja. Kwa jina la Yesu nafukuza. Anza asubuhi. Leo patakuwa na wateja. Waite, mwambie leo ninauza zaidi ya 100,000. Sema alafu anza. Nyinyi mnasubiri kwanza, mnaotea kwanza jua. Ukiona saa 3 imefika, saa 4 imefika, saa 5, saa 6, Umeshaharibu kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu. Naongelea hili giza ambayo Mungu alilitenga. Sasa kwa mfano nikisema, nikimwambia huyu mwanangu, nikimwambia hivi, hautawapa watoto wa watu mimba, utaoa.
Amen.
Sasa hizi unaweza usielewe kilichoendelea hapa.
Imeshakuwa baba.
Unaweza usielewe. Katakuwa katoto lile neno linafanya kazi.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Sasa usiogope kuambia, ndio maana katoka kwenye mbegu ya mtaa. Kila nyumba kameweka mimba, kila nyumba kameweka mimba. Yaani katoke ni mbegu ya nini? Mbegu ya mtaa. Na unajua mtu wa kiume haumizi, akiweka mbegu haumizi. Hilo ungekuwa wewe mtu wa kike ndio ungeelewa muziki wake.
Amen.
Unajua ile ninachozungumza?
Amen.
Unajua wazazi wengi hawahofii watoto wa kiume, akiwa na wewe bwana umezidi bwana, una sawa sawa, lakini hawaumii sana. Ila njoo uzae watoto wa kike alafu wawekewe mimba nyumbani. Ndio utaelewa huu muziki unakuwaje.
Amen.
Sema amina kanisa. Yaani nilimwambia kuna vitu vimeanzia mwanzo.
Sawa.
Wewe unafikiria huyu binti haolewi leo, kumbe kuna watu waliongea tangu akiwa mdogo.
Ndio.
Walisema huyu hataolewa.
Amen.
Atakuwa mrembo lakini hataolewa. Kuna watu walisema miaka mingi iliyopita kule mwanzo, wakasema huyu tunamruhusu anasoma, ataenda mpaka chuo kikuu lakini hapati kazi. Kazi huyu hapati.
Amina.
Mmenisikia?
Amen.
Umenisikia hapo?
Amen.
Wangapi wanasema mchungaji, sasa nimekuelewa sasa kidogo tunachoongea.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe kama unanisikia. Kwa hiyo mwanamke tangu Mwanzo, tangu mwanzo, si hapo mwanzo.
Ndio.
Tunaambia mwanzo Mungu aliumba. Mungu aliumba na Mungu, ngoja nikupe siri ya ufunuo. Tangu mwanzo Mungu aliumba dunia ilikuwa sawa.
Ndio.
Na mwanzo wa haya yote mabaya ni huyu mwanamke.
Sawa.
Mwanamke ndio chanzo cha mabaya yote duniani.
Amina.
Nisikilize kwa makini. Sikuonei, mnisamee tu. Wala siko hapa kukuonea kwa sababu unatuonea sana wanawake. Unajua kuna nyimbo zaimbaga mwenzangu sipiganagi mwenyewe. Ni nafikiri nyimbo ya Yesu. Yesu nyimbo ya Yesu, hii ni nyimbo ya faraja wakati wa matatizo yako. Unaona anaimba hii nyimbo mwenyewe anapigana mwenyewe. Akikwazwa kidogo anajibu. Sasa anapigana na Mungu kweli huyu? Akiona ndoa imeharibika asikia hapa nilipo ni kwa neema. Neema gani? Neema usingefika hapo ulipofika.